Anza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anasema baada ya miaka 4 kukaa kwa uhusiano, mume wake ama mpenzi wake, si mume wake lakini mpenzi wake kwa sababu bado hajaoana, ameamua tu kugo mute. Ushaona vile una mute TV. Unaona TV, unaona video lakini hakuna mazungumzo. Jamaa ashiki simu na jamaa ajibu SMS, anashangaa what might have happened. Hivyo wacha tusikie hii kesi tuone vile tunamsaidia.
Hello.
Halo Masi. Masi, habari gani?
Wa.
Habari gani?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea kwa sababu naona umetuma patanisho.
Niko kwa barabara, mimi ni 10 minutes.
10 minutes. 10 minutes 10 minutes takuwa nyingi sana.
Hello. Okay, unaweza ongea sasa, nimefika mahali pa kelele.
Simama mahali hakuna kelele. Sasa Masi, unatuambia eti umekaa kwa uhusiano kwa miaka 4
Okay. Yeah, nimekaa kwa relationship in 4 years since I was in school.
na mlikuwa mmepanga kuoana na huyu ndugu.
Okay, hajai niambia anything about marriage, but mi nilichukulia as in our relationship itaenda far beyond vile sahii iko. So nilishindwa kuelewa yeye side yake iko aje juu hajai niambia kitu about marriage or anything.
Lakini mrembo, umekaa kwa uhusiano na mtu kwa miaka 4, haujata muuliza tunaoana lini ama tunafanya nini?
Okay, nilimuuliza hata ikaleta complication mingi. Mara ananiambia if I'm enough to get married, I just go and get married. So nashindwa how comes nakaa naye kwa relationship hizo miaka zote, then mtu ana decide tu I can do anything I want.
Aya, ati nakwambia kama unataka kuenda kuolewa ende uolewe.
Yeah, aliniambia hivyo, so mi nikashindwa sasa ndamuelezaje? Nikamwambia kama nimekosea kukwambia about marriage, it's okay. Huh?
We Masi, are you sure huyu jamaa mulikuwa in a relationship ama alikuwa na kutumia tu?
Me I don't know sasa, hiyo ndo nashindwa kuelewa kabisa.
Kwa hivyo sasa hivi unasema eti amekataa kushika simu zako hata SMS.
Yeah, huwa napiga simu for the last month nimekuwa nikipiga simu, natuma text, even kwa WhatsApp I send message but I don't see the reply na namuona online. Huh? So juzi juzi ndo nikaona ameweka status, kitu yenye aliweka status ilifanya nikasirike, so nikamwambia you can unaweza weka vitu kama hizi status unazirespond, but hata salamu kunitumia ama kunipigia uwezi.
Status aliweka nini?
Ha?
Aliweka nini kwa status?
Okay, aliweka kuna wasichana wawili, mi I just take them kama in-laws wake, but vitu zenye aliandika hapo wenyewe hazikunipendeza. So
Aliandika nini?
I can't recall now.
Okay. Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa unatakaje? Unataka tuongee na yeye akwambie kama bado mko kwa uhusiano ama labda kama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana, mambo kwa vipi? Kwa sababu vile huyu jamaa vile unaniambia story yake mimi naona ni kama huyu jamaa alikuwa anakutumia tu na sasa hivi labda imefika.
No, sasa ndo nilikuwa nataka kujua hivyo, nijue hati yake iko wapi, kuliko nikae nikijua oh, mtu pahali ananipenda, I keep all my trust kwa mtu na kumbe mtu alisha move on.
Na wewe wakati mlikuwa kwa uhusiano, au kuwa unaona dalili kwamba huyu jamaa labda kuna mrembo mwingine ama labda anajipanga kivingine? Kwa sababu mwanaume akishakwambia ati kama unataka kuolewa enda uolewe, hiyo ni ishara kwamba wewe tu ni mpita njia.
Sasa si ndo nilishangaa vile aliniambia hivyo, juu mi sijaiona yani kitu yoyote ile amechange, but Okay, as kama ako distance na mimi ameenda kikazi mbali, ndo huwa hatupatani ile kabisa, ile communication, but akiwa close huwa tunaongea tu vizuri.
Na mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana, mi nakaa na wazazi bado.
Kwa hivyo ulikuwa unamtembelea?
Ya, ni kumtembelea tu akikuja. Oh.
We, hii kesi yako ni komple. Haya, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Oh.
Usikate simu na pia usiende mahali kuna kelele, tulia mahali ulipo, eh?
Okay.
Haya. Haya, wacha nimpigie huyu ndugu anaitwa Dennis.
Please enter your complete PIN number.
Huyu mrembo angependa kujua msimamo wake. Wamekuwa kwa uhusiano kwa miaka 4, lakini anasema eti kijana ni kama amebadilisha msimamo.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Haya, hiyo ni mara ya kwanza najaribu kupigia huyo ndugu hapatikani, wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Mrembo anasema amekaa kwa uhusiano kwa miaka 4, lakini all of a sudden ndugu ashiki simu zake wala kujibu messages zake. Halo Dennis.
Gidi.
Umeshajua ni mimi. Ni aje Dennis?
Niko poa sana.
Nini inaendelea kwa hii kesi yenu jamani? Nimeletewa kesi hapa. Unajua mimi nikiletewa kesi naishughulikia kama maraga. Nini inaendelea? Mbona unacheka Dennis?
Niko tu poa, hakuna. Lakini hii ni kati yangu na yeye, acha tu tuongee na yeye. Sitaki niongelee hapo kwa radio.
Okay, lakini mwambie asikie, mwambie vile unaamua. Masi. Ndio huyo Dennis.
Aha. Hello.
Hai mambo.
Oh.
Wacha tu mimi mwenyewe nitakucall kwa simu yako tuongelee huko.
Na mbona umekuwa ukinyamaza for so long? I've been calling you, I've been texting you. Even to mind to call back or to text back, you never mind.
Mimi sitaki kuongelea story kwa radio. Nimekwambia ngoja nitakucall tuongelee huko.
It's okay.
Okay, lakini Dennis, hata kama hutaki kuangalia kwa radio, eh? Dennis, ningependa kuuliza tu, eh? Are you serious ama you are playing around with this girl?
No, mimi nilikuwa serious na yeye na bado niko serious na yeye. But yeye ndo kuna story mingi sana.
Stories zingine kama gani?
Si hiyo inasemanga ya kuoleka hiyo. Mimi nilimwambia bado saizi mimi siko ready na kuoana saizi. Bado nipe tu time sana.
Oh, hauko tayari kuoa.
But yeye alikuwa anataka anataka oleke, anasema saizi ameshatosheka na hataki kukaa kwao. So mimi nikawa siku moja ndio message mingi karibu tano hivi ananiambia nataka kuoleka, nataka kuoleka. Yaani nikashindwa na yeye. Nilimwambia ungoje kwanza but hataki kusikia siku za kuongojea.
Ukaogopa?
Nikaona niende chini ya maji kidogo.
Dennis, unaogopa ndoa na uko na miaka 27. Unajua 27 unafaa kuwa na kijana ama msichana ambaye anacheza cheza hapo kando yako.
Sasa niko 27.
Una miaka mingapi?
Saizi niko na 23.
Ah, 23. Ah, 23 wewe ni mdogo. Mimi nimeandikiwa hapa 27 kulingana na message ambayo nimetumiwa hapa.
Yeye amegezi tu aeke tu ikuwe mingi ndio mpige simu. Hata ajui miaka yangu kwanza.
Ah, kama ni 23 bado nyinyi ni wadogo, bado mna mchezo mchezo. Hata naona vile mnafanyiana. Hizi ni michezo michezo za wapendanao, eh? Okay, kwa hivyo unasema una miaka 23 bado hauko tayari kuingia kwa ndoa.
Sijasettle bado kabisa.
Bado unajipanga. Ah, hapo nimekuelewa. Masi, mbona unataka kuingia kwa ndoa mapema hivi kabla ujipange pange?
Yes.
Unajua ndoa pia si mchezo, si kitu tunaamka tu unasema unataka kuingia kwa ndoa.
Okay. Si ati nilikuwa namharakisha, ni ile I wanted to know my position.
Eh? Eh.
Maybe you unaweza kuunongoja mtu na maybe you are not in that position, then at the end mtu akuja kudisappoint. That's what I wanted to know.
Ah, by the way, hiyo pia ni kweli. Hautaki kuweka roho yako mahali alafu siku moja na kushtua. Alafu unapata ume waste time yako, una kuanza upya inakuwa ni ngumu.
Yeah. Ni kweli.
Hapo nakubaliana na wewe pia. Dennis, eh?
Yes.
Dennis,
Ya Gidi.
unajua warembo huwa wanakuwa haraka, akili yao inapanuka haraka, eh? Na huyu Masi huenda labda ameanza kuwa na hizo hisia kwamba angependa kujua msimamo wako ili ajue kama ana invest mambo yake yote kwako ama labda aanze kutafuta njia nyingine, kwa sababu unajua hii miaka yake. Masi, una miaka mingapi? 21.
Yeah.
Hii ni miaka yako ya kuweza kuanza kujipanga panga uingie kwa ndoa. Kwa hivyo Dennis, ni muhimu sana pia uweze kumpatia Masi hakikisha aweze kujua position yake, hata kama muoani ajue mapema, lakini kama unapanga muoane miaka kama tuseme 2-3 zinazokuja, basi unafaa kumpatia hiyo hakikisho mapema ili asijione kwamba na waste time yake.
Alikuwa anatakaje kwani sasa?
Asiongee naye, yuko hapa, muulize.
Hey.
Hello.
Hebu niambie unatakaje basi?
Me, I wanted to know vile umedecide. Juu vile ni mwanaume kwa ukini ignore, ni umeniacha in a lot of suspect. Hmm? Hello. Mimi nilikuwa simu reply, so nikashindwa ni shida ni.
Hakuna shida, si nimekuambia mimi niko tu sawa na tutaongea tu vile unataka hivyo.
Uko sawa na unipigiangi simu, uniongeleshangi, hata SMS nikituma WhatsApp unaangalia tu unaachana nayo hivyo.
Message zako ndo zilinishtua but nilikuwa na mimi niko tu poa na tutaongea.
Sawa.
Okay, kwa hivyo niwaache kwamba mtaongea.
It's okay.
Hizo vingine tutaongelea.
Kwa hivyo utampigia simu ili mkae muongee.
Nitaenda huko tukaitunge.
Haya, lakini kwa mengi zaidi tafadhali sikiza Radio Jambo, kwa sababu kuna mashabiki ambao watakuwa na wanapatia ushauri, kwa sababu nyinyi ni wadogo wachanga, ndio mnataka kuanza mambo ya uhusiano, muingie kwa ndoa, na ni muhimu sana muweze kuchanuka mapema. Msichukulie kama mchezo sasa hivi, eh?
Sawa.
Ni sawa Dennis. Dennis, wewe inaonekana akili yako hata iko hapa. Ya akili yako iko hapa kweli? Eh? Dennis.
Ni vile
Ni vile
kuongea kwa redio ndio kitu sikuwa naitarajia.
unaogopa kuongea kwa redio. Haya, basi mpigie simu muongee zaidi, mjipange. Haya, ama vipi?
Ni sawa.
Haya, Masi, umeridhika?
Aha.
Tumeweza kusaidia kuongea na Dennis?
Asipofanya hivyo namrudisha tu kwa Radio Jambo.
Hapana, nyinyi tumemalizana na nyinyi, muende mmalizane na muendelee na maisha yenu, sawa?
Okay.
Haya.